نور حبيبي المصطفى بك ابتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، في اليوم 20 من أيام شهر ramadhan المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من عتقائه من النار، إن ربي ولي ذلك ومولاه. أحبتي في الله، ما زلنا وإياكم مع حديث أبي ذر رضي الله عنه كما عند مسلم، قال عليه الصلاة والسلام وهو يروي عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. الله أكبر. أي لن تستطيعوا أن تضروني ولا أن تنفعوني، لأن الضار والنافع هو الله عز وجل، والعباد لا يستطيعون هذا، وذلك لكمال غناه عن عباده عز وجل. فصدق الله إذ قال: ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. وقال عز وجل: ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana katika siku ya 20 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie matendo yetu tuliyotanguliza na yaliyobakia, na muomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikie kuyafunga kwa njia ambayo kwamba yenye kumridhisha yeye subhanahu wa ta'ala. Ahibati alkiram, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye sehemu ya pili, tukiwa tunaendelea na hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu kama namna ilivyokuja kwa al-Imam Muslim. Amepokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa Mtume sallama amepokea kutoka Mola wake subhanahu wa ta'ala, asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala: enyi waja wangu, hakika yenu nyinyi hapo hamuwezi mkafikia steji ya kuninufaisha mimi hapa abadan, hamuwezi mkaninufaisha mimi na chochote, na hamuwezi mkafikia sehemu ya kuweza kunidhuru mimi hapa na chochote kile. Kwa nini? Sababu ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye an-nafi' na ndiye ad-dar, yeye ndo mwenye kuwapelekea viumbe vyake manufaa yote ambayo kwamba tunayafahamu na tusiyoyafahamu yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye an-nafi', na kinyume chake vile vile madhara yanatoka kutoka kwake Subhanahu wa Ta'ala. Anawaonja nao viumbe vyake kuwaangalia watasimama na msimamo gani. Na muomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atupatie subra ya hali ya juu atakapokuwa ametuonja mimi na wewe, atupatie subra ya hali ya juu na hatimaye tuwe ni wenye kufaulu katika kuonjwa huko. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Akhi almubarak wa ukhti almubaraka, yaqulu subhanahu wa ta'ala, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Al-Qur'an Al-Karim akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, wala wasikuhuzunishe wale wanaokimbilia ukafirini. Kwa nini ya Rabb? Innahum lan yadhurru Allah shay'a, hakika hao hawamdhuru kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali asema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, na atakayegeuka akarudi nyuma huyo hatamdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote.
نور حبيبي المصطفى بك ابتديت.
Wasayajizi Allahu shakirin, na Mwenyezi Mungu atawalipa wanaomshukuru. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la kumshukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala, hakika yake ni mweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.